Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele au uta turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Bwana, kuna issue ambayo imetokea inahusu mbwa ambaye amekuwa akionekana maeneo ya makaburi na amekuwa akilia mithili ya binadamu mwenye machungu, na watu wakasema kwenye kaburi lile ambalo anashinda ni mmiliki wa mbwa huyo ambaye alifariki. Sasa tuko na moja ya mtu ambaye alifariki katika kaburi lile, sasa ambaye ni kizazi hicho kwamba ni mjukuu. Sasa ili atupitishe kwenye moja na mbili tujue, je, ni kweli kwamba mbwa yule ni wa kichawi, mbwa yule ni jini hivyo? Kwa hiyo tunataka tujue. Mambo vipi brother?
Ah, safi bro.
Okay, sasa kuna tetesi ambazo zinavuma mtaani, yaani mtaani kwenu hapa wengi wanasema tukamua sio mbaya tufunge safari mpaka kwenu. Tunaambiwa bwana, kuna yule mbwa ambaye anaongea pale anakaa makaburini, wengine wanadai anaongea, wengine wanasema kwamba anakaga makaburini analia. Na sisi wakati tunakuja tumepita pita makaburini tukamuona tukamrekodi, ndio hivyo sasa tukaona sio vibaya tuje kwenu tupate ukweli. Je, mbwa huyo kweli mnayemiliki ni nyie?
Ah, yule mbwa ndio ni wa kwetu lakini kwamba kwa swala la kwamba anaongea hilo sio kweli tu, labda nahisi ni kwa sababu anaonekana mazingira yale, kwa hiyo lazima atungiwe sentensi nyingi kwamba anafanya, ila mbwa hawezi kuongea kamwe, hata angekuwa mbwa wa kichawi hawezi kuongea.
Okay, sawa, mbwa hawezi kuongea, lakini sasa labda kwa nini unahisi mbwa anashinda makaburini na analala kwenye kaburi lile lile, na kwa nini asilale makaburi mengine? Kwa sababu wanadai aliyokufa pale ni bibi yenu. Je, ni kweli?
Ah, ni sahihi, lakini ni sahihi kabisa kwamba alifariki pale, alizikwa pale ni marehemu bibi, na yule mbwa ni mbwa ambaye alikuwa akiishi anapoishi marehemu bibi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho cha pekee labda cha kibinafsi sana kwa yule mbwa kwamba ana upendo wa dhati na marehemu bibi. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba tulio hai hatuwezi kumudu, ila alipo pale akienda akishinda pale, labda kuna faraja anayoipata hatuwezi kujua, ila ndo hivyo.
Okay, sawa, labda kuna faraja anaipata, lakini sasa wengi wamekuwa wakiona kama hili ni swala la kishirikina, kwamba wanatuhumu familia yenu kwamba ni washirikina. Je, tetesi hizi au maneno haya umeyasikia?
Ah, sijasikia, ila kutuhumiwa kuwa ni mchawi ni vitu tu vya kawaida, kwa sababu kuna mambo hususan mtu anaweza akafuga paka, yule paka akamfugia dukani, yani kila siku unamkuta dukani, haendi yani mwenye duka ataondoka dukani anaenda nyumbani, lakini paka anamwacha dukani. Kwa hiyo ni mapenzi tu ya kitu ambacho yanakuwepo pale, ila watu wengi tukitazama kwamba huyu paka mbona huyu anaondoka huyu haondoki, lazima tufikirie kwamba huyu mtu labda ni Freemason kamfuga kwa ajili ya kuendeleza vitu vyake dukani na kadhalika.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba wewe au familia yako sio wachawi kama wengi wanavyozungumza?
Ah, familia yetu sio wachawi kama watu wanavyozungumza, wala marehemu bibi hakuwa mchawi kama watu wanavyofikiri. Mbwa kuonekana kwenye kaburi, juu ya kaburi la marehemu bibi ni mapenzi tu ya mbwa mwenyewe, kwa sababu unajua hawa wanyama walinyimwa kusema, lakini hatuwezi kujua. Pengine angekuwa anasema angesema kwamba bwana mi nina mapenzi sana na huyu mtu, kwa hiyo siwezi nikaondoka. Ni kitu ambacho hata mi naweza nikaoa mke wangu na nikampenda sana, akafariki, nikaona yani hapa mi siwezi kuishi sehemu yoyote, lazima nikaishi tu pale kwenye kaburi la mke wangu, umeona. Kwa hiyo ni mapenzi ambayo yanatoka kwenye moyo, yanaendana kwamba yule marehemu bibi yule mbwa alikuwa huenda pengine kila anapoenda yupo naye, kila wapi yupo naye, anaenda kuteka maji yupo naye, anaenda kuzagaa kuni milimani yupo naye. Kwa hiyo sasa mbwa anaona sasa mimi saa hizi hapa nitakaa na nani? Maana hamna mtu anayeweza akamzoea yule mbwa zaidi ya marehemu bibi. Kwa hiyo anasema sasa kama siku huyu mtu amezikwa hapa, ngoja na mimi niende niwe nakaa hapa hapa. Na ndio maana yule mbwa hakai sehemu yoyote, yaani hata ukimfukuza lazima anarudi pale, yani anakimbia ila anarudi pale. Kwa hata njaa ikimuuma atakuja, atazugazuga, mtampa chakula, huyo anapotea, anaenda kushinda kule kwenye kaburi la bibi.
Okay, sawa, mnatuelekeza vizuri, lakini sasa wewe kwa wewe tukio hili labda lilianza lini?
Lilianza mara baada ya bibi kufariki au limeanza hivi karibuni?
Tukio la yule mbwa kwenda kulala kwenye kaburi la marehemu bibi halikuanza wakati tumemzika marehemu bibi, ila lilikuja kuanza baada ya kujenga kaburi ya marehemu bibi, ndo yule mbwa akaanza kwenda kulala juu ya lile kaburi.
Labda kipindi mnafanya mazishi, mnazika, mbwa huyo alikuwepo au hakuwepo?
Mbwa alikuwepo, lakini wakati wa mazishi watu huwa wanakuwa ni wengi, kwa hiyo mifugo nini huwa vinakuwa vimetawanyika sana, umeona. Lakini wakati wa kujenga kaburi huwa watu mnakuwa wachache, kwa hiyo ndipo pale mbwa alipopata fursa ya kwenda kunusa, akajua harufu ya mtu aliyokuwa akimlea ni hii hapa. Kwa hiyo wakati wa kujenga kaburi tukawa watu wachache, ndo mbwa akaja akajua tu kwamba kumbe haya ndo mazingira ambayo mtu wangu kalala hapa.
Okay, sawa. Labda wewe kwako wewe unahisi au unaona ni tukio la kawaida kwamba mbwa kukaa makaburi, kulala kwenye kaburi la mtu ambaye alikuwa anaishi naye?
Mimi siwezi nikawa na majibu mawili, ila nitakuwa na jibu moja tu kwamba mi binafsi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni sahihi tu. Ni sawa yani na ukaenda msituni, labda kule msituni ukakutana na mnyama na wanyama wakali, lakini akatokea mnyama mmoja ambaye ana nguvu ya kuamudu wale wanyama wakali, akasimama kama ngao yako, kwa maana kwamba akasimama kwa ajili ya kukutetea wewe. Sasa hatuwezi kusema yule mnyama ni Mungu au yule mnyama ni malaika, hatuwezi kusema hivyo vitu, au yule mnyama ni marehemu bibi yako ambaye alifariki ndo anakutea. Hatuwezi kutafsiri hivyo, ila tunaweza tukasema tu ni mapenzi ya kiumbe chenyewe kimeona kwamba huyu mtu hastahili kuhukumiwa wala hastahili kujeruhiwa na hawa wanyama wenzangu. Kwa hiyo yule mbwa sio kwamba labda naweza nikasema niweke imani kwamba labda ni tukio gumu, tukio baya, ila tu niseme kwamba huenda ni mapenzi ya mbwa mwenyewe ameamua kwamba mimi bwana siwezi kumudu mtu mwingine zaidi ya huyu ambaye alikuwa akinilea. Umeona? Kwa hamna ushirikina, ila tu ni jambo la kawaida kabisa ambalo linaweza pengine huenda tumestaajabu kijijini kwetu, lakini vijiji vingine hilo swala likawa lipo. No.
Labda sawa, sisi tulishtuliwa na mmoja wa wanakijiji wenu tukiambiwa bwana, familia yenu ni washirikina, familia yenu ni wachawi. Labda wewe hizi tuhuma ulizisikia wapi? Labda umezisikia kwa mara ya kwanza baada ya sisi wa vyombo vya habari kuja, au hata mtaani tayari umeshaanza kuwa unazisikia?
Tuhuma za kwamba sisi ni wachawi sio mara ya kwanza kuzisikia, ni mara nyingi, lakini msemaji ana lengo gani au msemaji ana hofu gani? Msemaji anapotazama yule mbwa anaamini kabisa kwamba hakuna kitu kinaweza kikawa hivi kama sio ushirikina. Kwa hiyo wanasema kwa sababu ya kile wanachokitazama, lakini sivyo ndivyo ambavyo sisi wengine tunaishi hivyo. Yaani si uchawi hatuufahamu na hatuna familia yetu tuseme kiujumla hamna mtu mshirikina.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji ambaye unafuatilia exclusive interview hii ambayo inamhusu mbwa ambaye amekuwa akionekana katika kaburi la mtu ambaye alikuwa anaishi naye. Sasa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinadai kuwa familia ambayo inamiliki mbwa huyo ni wachawi. Sasa kama ulivyomsikiliza brother hapa ametuelekeza na kitu ambacho tumekielewa. Labda sasa kaka, mwishoni, labda nini ambacho unaweza ukawaambia wanakijiji ambao wametupa taarifa za kwamba nyinyi ni wachawi? Neno moja kwao ni nini ambacho unaweza ukawaambia?
Neno la kuambia sisi tunawapenda na waache kuwa na imani potofu. Sio kila jambo linavyotokea waamini moja kwa moja ni ushirikina. Hapana, sometimes wanatakiwa wawe wabunifu na kufikiri kwa kina sana kwamba hivi ni upendo gani, ni kitu gani, au mimi yani niweje ili na mimi nimpende mtu mwingine kama vile huyu kiumbe anavyofanya hivi, kwa sababu yale yule mbwa anachokifanya pale, bila shaka mimi naamini ni mapenzi tu, na ndio maana anaamua kushinda pale, anaamua kulala pale. Yaani anaona kabisa kwamba mtu niliyeishi naye simuoni, kwa hiyo hakuna yeyote nayeweza nikafanana naye zaidi ya mtu ambaye nilishawahi kuendana naye. Umeona?
Okay, hivyo ndivyo tunavyomaliza exclusive interview hii, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante, ni kuage kwa sasa.